Hivyo tunagana faida. Uko tayari?
Ndio, naelewa.
Basi kama uko tayari hilo umefanikiwa kwa ujumla. Yaani hilo halina shida. Eh. Wewe Jumamosi hapa naomba asubuhi uonekane hapa kwangu. Nikusaini kama mfanyakazi wangu, nikupe mzigo, uende Kariakoo, ukachukue mali, uzungushe na ikibidi niletee hata bado kama wawili wasichana kwa sababu wanaume tupu nayo sio kweli. Hata wasichana wawili wengine ongeza.
Sawa, nitashukuru sana ukinipa hiyo.
Basi hilo limefika na kazi umepata. Haina shida. Ila Jumamosi wahi asubuhi hapa. Haya.
Mama za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi, karibu.
Ah, asante bwana.
Mbona asubuhi asubuhi vipi?
Ah, si unajua tena.
Eh.
Mama, mimi bwana hapa mimi nimekuja nina jambo. Unielewa? Yule mwanamke naishi naye yule mimi nimeamua nifukuze.
Umemfukuza?
Nimemfukuza bwana. Kwa sababu mama, hebu mwenyewe fikiria. Kuanzia huyu yani ni miaka mingapi? Miaka watatu nakimbilia wanne. Hajafanikiwa kupata mtoto.
Lakini mwanangu, yule mwanamke alikuwa anakupenda sana.
Sio yeye tu, hata mimi nilikuwa nampenda sana. Umeona mama? Lakini sasa sina budi, ikabidi nimwache.
Mwanangu. Lakini sio vizuri unajua.
Ndio.
Watu wanakaa mpaka miaka 5, 6 wanavumilia. Kwa hiyo wewe kama umeamua hivyo sawa.
Sawa, mimi najua watu wanavumilia, lakini pia mimi nimevumilia kwa sababu umri hausubiri mtu. Umri unazidi kukimbia.
Basi sawa, maamuzi ni yako. Wewe ndio unajua nini unataka na nini unapenda.
Sasa mama, mimi kwa sasa hivi nishapata mwanamke mwingine.
Wewe unayo?
Bado sijaishi naye ila nishatafuta, nipo kwenye mkakati huo.
Sawa mwanangu.
Kwa mama, muda wote, saa yote ukiona ugeni ujue ndio mkwewe.
Basi sawa. Ukija utanifahamisha.
Mimi nitamleta hapa. Tamjua, mtafahamiana vizuri. Basi mambo mengine yataendelea.
Basi haya, lakini uoe mwanangu, oa.
Ah, mimi mama, mimi lazima nioe, siwezi nikakaa hivi hivi.
Usikae hivi hivi.
Sababu ukikaa hivi hivi umri unaenda nao.
Haya basi sawa.
Haya mama, mimi ngoja nikuache.
Haya.
Haya.
Haya basi kwa heri.
Mudumu! Mudumu! We mudumu! Sijui. Jamani, yaani baa nzuri lakini mudumu unawaita. Mudumu! Jamani unaitwa muda wote dadangu jamani. Mimi bwana niletea safari kubwa baraza. Kwa hiyo bwana. Leo kaamua kabisa uje kujitia humu bwana. Ah, mimi bwana sitaki ya moto, nataka baridi sababu mimi bwana. Ya moto wapi bwana? Unaweza ukanywa ya moto ukafa. Unaweza ukanywa ya baridi ukawa vizuri. Ah, bwana kwa kifupi mimi nashukuru. Zile kazi zangu bwana natengeneza vitu bwana. Sasa hivi nimepata site. Unanielewa? Ile kazi mimi ya mochwari nimeachana nayo. Ah, bwana nimeona kila siku ananitisha. Mtu anafufua. Ah, mimi toka nifikie wewe na wanawake tisa sasa sijajua. Ah, huyu mama nani? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa nini sasa? Tangu bwana, sasa hivi mimi nimepata site. Ile kazi bwana ya monchwari. Ah, bwana kwa kifupi mimi nimeachana nayo kutokana bwana, kuna siku bwana
Maiti mmoja aliniuma meno shingoni. Hey! Na kaniambia kwa Kiingereza don't care, yani don't care maana yake toka humo, hakuna kufanya kazi. Najuta sana kazi hii.
Kwanza hongera sana kwa kuacha ile kazi.
Asante sana. Eh.
Maana yake mimi mwenyewe nilikuwa nakuogopa kwanza.
We acha. Niko vizuri sana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa brother, mimi sikiliza nikwambie, mimi na jambo langu linachanganya sana kichwa.
Ushamba ndio.
Nakumbuka mke wangu yule nilomuoa yule.
Mke wako gani sasa? Unajua toka nikufahamu wewe ndugu yangu wewe bwana, kwa kifupi una wanawake 9. Sasa sijajua mwanamke yupi sasa?
Achana na hao. Yule nilomuoa yule nilikuwa naishi naye.
Huyo sijui anaitwa nani huyu?
Huyo huyo. Yule mimi ni wangu timu ya mbali.
Ha! Umemwacha? Jamani, inna lillahi wa inna lillahi, umemwacha. Kwa nini sasa? Bwana yako bwana, kama wewe umeshamwacha bwana, na wanawake wako wengi sana duniani. Unaweza ukaoa mwanamke wowote yule Msukuma, unaweza ukamuoa Muhaya, unaweza au nikushauri kitu kimoja. Kwa nini usimuoe nani? Yule aliyemwacha anaitwa nani? Umuoe yeye.
Udugu wangu, hujaanza tu mambo yako.
Shogangu karibu. Na chaji kwa mfano mimi tena unajua kwa kujipost. Karibu shogangu hapa kaa tamga vipi shogangu? Fresh tu. Za siku nyingi.
Nzuri.
Nipe habari. Kuna kipi kipya?
Uko wapi?
Mimi hapa nimekaa hapa.
Na ubuyu umenifika hapa.
Hayo ndo mambo yangu. Naomba twende kabla niweke pozi vizuri. Naomba niandike.
Kwa ubuyu unavyopenda wewe mwanamke.
Mimi tena. Udugu wangu karibu.
Asante shoga yangu. Nimeshindwa kulala jamani.
Za jana.
Nzuri.
Toka tulipoachana kule kwenye mziki wa pale kati pale kwa nani? Mzee nani yule?
Na ulikuwepo?
Hii nilikuwa nipo nakosaje kwa mfano?
Shoga yangu pitu.
Nilikuona ukawa unajipisha mwenyewe nikasema unaye mambo mengi kama bora nikuache tu.
Huko nishtua sasa.
Nikawa mwenyewe na haraka zangu nilipigiwa simu, Mungu wangu. Simu yenyewe ya mkopo ita na nikidondosha hapo ndo maisha yameisha.
Tutanunua nyingine.
Ndugu yangu mara 7 kama sio mara 7 mara 6.5. Ni pale bila ubishi ndo najaa pale mwenyewe nimekula shoga yangu. Maana simu za mkopo zinani madeni. Nipe umbea.
Aisha kama Aisha wewe. Kaachika. Yaani hiyo ndo point kubwa.
Yaani yule cha kwanza, sijui nisemaje. Yaani sijui Mungu tu anisimamie. Alivyokuwa analinga vile baada ya kuolewa anapita mtaani hasalimii watu. Ukimuita Aisha na kuangalia kama unanuka, yani alikuwa analinga analinga, akaja ndo kafika dunia ndo ikaimaliza. Alipoachika Mungu wangu, hata sijui niseme nini.
Hayo wanasema.
Malingo yote yale. Kaka bwanangu ana hela. Bwanangu sijui nina nini, kaachika.
Jamani kaachika mchana kweupe jua linawaka.
Ng'ombe wa maskini hazai. Habari ndio hiyo.
Shoga yangu. Na wahi sokoni. Nimekuweka tu uombea.
Ewe naye umbe umenipa chapu chapu.
Baba, isije mimi nikaachika ukaanza kumchamba hapa. Maana wewe naye uchelewi.
Hey, mimi tena kwa umbea. Kwa hiyo shogangu, ndo naondoka.
Shoga.
Basi unipitishe ta.
Haya bwana.
Haya, poa baadaye. Haya. Ehe, kwa kweli dunia ina mambo na ina mambo. Aisha huyu kaachika, Mungu wangu. Haya, tusubiri siku nyingine ndoa zetu sisi zitakuwa zitaolewa na nani maskini. Nikae kimya mtoto wa watu mimi. Sina hata cha kusema. Naye ananipigia tena jamani, maisha yenyewe magumu haya, anadaiwa sijui Mungu wangu. Utajua mwenyewe.
Kuna Fanta Orange.
Bwana mwisho wa siku bwana wanakwambia sakala mauti anakuja na kubeba. Maana wanakwambia tesa duniani. Na kwanza katika dini Mwenyezi Mungu anakwambia ukufa na yeye ukimwi shujaa wewe. Hauna semaji. Napiga bwana, napiga. Haina shida. Vitu vyako. Haina shida. Mimi nakukubali sana wewe.
Ila mimi naamini kabisa hela zingetoka kabisa, hela zingetoka hapo labda kuanzia mkoa wa sita huko siku utakuja kuona. Hayo ni kwa sababu process iliyokuwepo ilikuwa ni kupata hela lawama zipo kama hivi, sio wewe unaweza ukaondoka hujaaga. Hapo hapo niko fair, unaweza ukaondoka hujaaga, mimi nikaenda. Haya, labda umeenda nyumbani kwako huko umeachana, labda
Mambo salama.
Safi.
Kwema lakini.
Kwema, si tusaidie nini?
Umejitenga bwana kama jahannam, yaani huku peponi huku kiama. Yaani utadhani kama siku ya kiyama huku motoni huku peponi bwana. Naona upo. Bwana mimi ningeomba bwana tujiunge bwana, maana wasafi. Najiunga bwana. Naona
Huyu jamaa alifika ghafla
sasa dada samahani.
Bila samani.
Mimi ni mbona yule jamaa?
Kwa hiyo nani yake?
Mimi kama chawa. Sawa sawa yake yule Diamond, mimi Lava Lava.
Kwa ndo anakutumia.
Amenituma mimi. Si unajua bwana siku zote bwana superstar naye inakuwa dume nani, yani kutongoza kunakuwa mtihani. Kwa hiyo bwana Diamond anajua tu kuimba lakini kutongoza hawezi.
Kwani asije mwenyewe lakini.
Basi wewe naye umbea si anakuja naye. Sawa. Kabisa. Inajua hiyo. Unajua Kiingereza? Ukitaka kusalimia jambo la kwanza unamwambia stand up. Stand up manake. Stand up manake.
Basi nakuita. Nisikilize nikwambie Pawa. Masiala yako kwenye biashara yangu vitu viwili tofauti. Ushanielewa? Hiyo mipira yenu mnaong'oa hapo. Angalieni michanga yenu isije kaingia kwenye biashara yangu. Nitawahesabia. Sio mmenielewa? Nyinyi jifanyeni mibubu kama mibubu. Hey, nawakomesheni nyinyi. Nyinyi leo ndio mtanijua kama mimi Zuhura au nani.
Ndumbwe litanda lya mmedi, ndumbwe naliela nangu. Naona leo chapati za leo nzuri nzuri kweli.
Chapati sio leo tu, kila siku nzuri hapa.
Naona mnaekeana zamu.
Tuwekeana zamu sasa hapa mjini kufanya yapige yeye kila siku chapati apike.
Kuna kitu nimekuja kukwambia, sawa eh? Ehe, kuwa mimi huko nilipotoka huko bwana. Ule mpunga tayari nimeshapata. Sasa wewe sasa Nenda kachukue hela yako. Kujua bwana wewe mkorofi bwana, lakini mimi sikujua hiyo bwana.
Sasa uko ofi kwenye mali yangu au kwenye haki yangu?
Sio kwenye haki yako.
Acha habari zako bwana wewe.
Basi yameshaisha.
Wewe niletee salamu niambie saa ngapi niende nikachukue hela yangu au kama unayo nipe.
Ehe. Basi ndo kama hivyo nakwambia hapo, wewe nenda. Unahitajika sasa hivi alo.
Naenda ngoja nimalize biashara yangu. Sasa hapa hii biashara nitamwachia nani? Babu yako?
Hawezi kumwachia babu yangu kutokana na babu yangu mimi kashatangulia mbele zake. Kwa hiyo wewe ukimaliza biashara yako basi fanya hivyo.
Basi haina shida, ngoja nimalizie hapa.
Sawa eh?
Namalizia muda si mrefu.
Basi usijali. Za mkopo zipo.
Bwana yeye mkopo kachukue huko kwa taratibu.
Ah, wewe baba nani wewe bwana?
Mimi hapa nimekuja mjini kutafuta pesa.
Wewe afu unapenda sana nani wewe? Yaani wewe. Sikutaniagi.
Wasalimie.
Mwanza.
Alafu naekewa mbea. Yaani hadi wanaume wanakuwa mashenga. Umbea tu umewajaa. Mpaka naunguza chapati yangu hapa. Jamani, bora tu nipate hela yangu. Maana ile kausha damu leo nakwambia utanifuata saa 10 hapa. Bwana nikachukua tu hela yangu nenda nikapeleka kausha damu tena ikiwezekana naenda kudabo. Na kule nako nikochukua nani hasa pia naenda kupeleka pia. Sasa kabisa naenda kujifuta sasa mambo haya jamani. Mambo ya makausha damu mara sijui muamala jamani, sio wanawake wa mjini. Hapana, hatulali na wanaume zetu vizuri, hatuli tukashiba. Jamani. Mimi nimechoka kwa kweli. Mtoto umesema umenipa shilingi ngapi? Umenipa 1200 chapati 4. Sawa eh? Si ndio umenipa 1200 chapati 4 au ngapi mtoto? Umeambia chapati 10. Na usiniendeshe hapa. Umenielewa? Nataka nimalize hapa niende zangu kachukua hela. Umepe chapati ngapi umeambiwa? Chapati zote. Kwa hiyo kama chapati zote utapata chapati 4 tu hapa, sawa eh? Haya, tulia kidogo.
Ah, mjomba.
Oh, karibu mjomba.
Haina shida mjomba. Naona wapi tena?
Karibu. Ah, nipo tu.
Ah, na mimi nimetoka hapo nilikuwa nakula mazoezi ndio kama hivi leo umeniona. Nilikuwa nakula mazoezi hapo. Nikaona
Ulikuwa unapiga mbizi? Mbona uko hivyo?
Ndio nipo hivi nilikuwa nakula mazoezi hapo nikaona nije kusikiliza wito mjomba niko.
Karibu mjomba wangu. Kwanza shikamoo.
Ah, hiyo shikamoo hiyo tunasema marahaba. Sijui wewe umeamkaje, unaendeleaje?
Za huko. Mimi nashukuru.
Ndio. Aha.
Mjomba wangu mimi nimekuita.
Kama hivyo mjomba wangu. Maana nilikuwa natoka, nilikuwa kwenye mazoezi huko nikaamua nije kwako mjomba nisikatae wito. Unaona nilivyovaa hivi?
Nakuona kama unataka kupiga mbizi mjomba.
Nimetoka kwenye mazoezi. So unajua mwana naye nakula ujana.
Sawa.
Kwa hiyo nakusikiliza mjomba wangu.
Mjomba wangu mimi nimekuita. Unakumbuka yule shoga yetu yule alikuwa apate ujauzito yule? Unakumbuka yule? Alikuwa anahangaika apate ujauzito yule.
Nani?
Ushamjua?
Gigimani au?
Bwana sio Gigimani bwana.
Ah, eti Gigimani wakati Ah, Aisha.
Aisha. Yule na mumeo ameachana.
Ha!
Sasa lakini mume wake anataka kupindua meza.
Kupindua meza. Ah, sasa mjomba wewe bwana, mimi na wewe wa kwanza kuzaliwa, mimi wa kwanza kuona jua mbingu na ardhi mimi. Sema wewe mjomba wangu. Maana yake sio nani bwana anakutaka huyu, anataka huyu, anakutaka, anakupenda huyo.
Lakini sasa mimi naogopa mwenzio, naogopa kulogwa.
Mjomba. Sasa unaogopa kulogwa nini bwana mjomba wangu bwana? Aje kulogwa Mtume Muhammad sembuse wewe. Bwana Mtume alilogwa sembuse wewe mjomba, mkubalie bwana. Wewe mkubalie, sawa? Kulogwa sunna. Alafu sasa nataka nijue hiyo barua.
Sasa barua si italetwa kwako?
Sasa ikiletwa kwangu hela nataka nyingi.
Hela nyingi gani? Ushaanza tamaa zako.
Na tamaa wapi mjomba bwana wewe? Haya wewe unataka atoe bei gani sasa?
50,000 tu itakutosha kwenye barua.
Hiyo inakuwa yangu.
Ila kwa yako. Lakini sio mwisho wa siku kutoka huko ukae milangoni, mimi sitaki.
Ya barua. Ah, usawa. Na akaja babu.
Mkaja babu wewe wa nini? Unakusudia sasa mkaja babu?
Ah, ndo hapo wakati mimi mjomba. Sawa, haina shida.
Sawa.
Kwa hiyo
Lakini sasa nachotaka yeye hapa tuame. Tukaishi wote. Sasa na mimi kuishi na mtu hivi hivi sitaki. Si unajua mwanaume ukishaanza kuishi naye